Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuneemesha kwa kutupa neema ya uzima na afya mpaka sasa hivi tukawa tunapumua, mpaka sasa hivi tukawa na afya njema. Kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia waja wake kutuwezesha kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani toka ulivyoanza mpaka leo tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengi katika sisi walitamani waudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani, au waliudiriki masiku machache kisha wakawa wamerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu na awasamee wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awakutanishe na waja wema. Mwenyezi Mungu awakutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, nasi muda wetu wakati wetu ukifika, atuondoshe Mwenyezi Mungu akiwa radhi nasi, innahu waliyu dhalika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukirejea ndani ya maudhui yetu ya mada yetu, tuko katika kuzungumza mwezi mtukufu wa Ramadhan na mada yetu tunazungumzia asiyamu wama yatarattab alaiha, yani tunazungumzia funga na yale ambayo yanayofungamana na funga, yanayohusiana na funga. Tukazungumza maana ya funga kama utarejea katika darasa zetu zilizopita, tukazungumza nguzo za funga, tukazungumza sharti za funga, lakini pia tukazungumza dalili ambazo zimeifanya ibada ya funga kuwa ni ibada ya wajibu kwetu sisi Waislamu. Leo kwa uwezo na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa letu litahusiana na sunanu siyami, yani sunna za funga. Katika funga kuna sunna, yani kuna mambo ambayo ukifanya mfungaji unapata malipo maradufu. Yani jambo la sunna ndani ya Ramadhani ukilifanya unalipwa malipo ya faradhi. Na tunaposema sunna, maana yake tunakusudia ile ittibai hadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, yani kufuata ule mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majambo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani akimzungumza Bwana Mtume na akitutaka sisi waumini kwamba maisha yetu tuishi katika kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika pamekuwa Kwenu nyinyi waumini, kwenu nyinyi Waislamu, kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kuwa ni kiigizo kilichokuwa chema, kilichokuwa kizuri. Ukitaka mafanikio Muislamu, muige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa turudi tuangalie mwenendo wa Bwana Mtume katika funga zake. Tuangalie Bwana Mtume zile sunna ambazo amezisisitiza kwetu sisi na kwa Waislamu kwa ujumla. Sikiliza, katika funga kuna iddat sunan, yani kuna sunna nyingi waridat an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunna ambazo zimepokelewa au zimepatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna ya kwanza as-suhur. As-suhur maana yake ni daku. Kula daku ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika ya kula huko, hakika ya huko katika kula ilo daku kuna baraka. Kuleni daku, hakika ya kula ilo daku kuna baraka. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Lakini daku ni chakula au daku ni chakula ambacho kinatofautisha kati yako wewe Muislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hawana hii sunna ya nini, hawana daku. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa ushike sunna hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika funga yako, tukiwa uinuke ule daku. Lakini bora ya daku wa afdalu suhur, na bora ya daku atamru, ni tende. Bora ya daku ni nini? Ni tende. Lima ruwiya an Abi Hurairata, kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, ni sahabiyun jalilun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika masahaba wakubwa katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, baba wa vipaka, na hili ni jina ambalo alipewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu sahaba kwa ile hudhuri yake katika ile majlisi nabii sallallahu alaihi wasallama, kama tunavyosimuliwa na wale wa watu wa hadith kwamba sahaba huyu alipokuwa akihudhuria darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akihudhuria na wale vipaka, wale paka wadogo wadogo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwita huyu bwana, akamwita Abu Huraira, lakini jina lake inasemekana kwamba jina lake yasemwa kwamba ni Abdurrahmani ibn Sakhri, Sakhri Dus. Jina lake Abu Huraira ni Abdurrahman. Sasa anapokea hadithi sahaba huyu radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni'ma sahurul mu'minu at-tamru, yani bora ya daku la muumini ni tende. Yani leo Muislamu wala haikulazimiki wewe kuinuka usiku wa manane ukachukua ugali, mfano ukala ugali na maharage, au ukala pengine wali na maharage, ukala wali na samaki ndo ikawa daku. Hapana. Katika kutekeleza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inuka usiku katika saatu mutaakhira, katika zile saa ambazo zimechelewa, yani saa zile ambazo zinakurubia alfajiri, zile saa 8, saa 9, amka, chukua koko yako ya tende moja, kula. Wewe tayari umepata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, nayo ni sunna ya kula daku.